Hili ni jambo la shubha ya mwanzo wakati anajibu. Shubha nyingine ambayo pia itakuwa ni katika muhadhara ni suala la kumtetea Muhammad Bachu. Sasa suala la kumtetea Muhammad Bachu katika kadhia mbili. Kadhia ya Muhammad Bachu kusimama katika mimbar akazungumza maneno ambayo yako wazi, anadhihirisha aibu na mambo ya dhulma kama anavyodai yaliyofanywa na rais wa Zanzibar hivi sasa. Amesimama na akasema kwamba tulilaani, tulifanya kadha, lakini kwa kuwa tu rais huyo wa Zanzibar na rais wa Jamhuri ya Muungano wamewatoa masheikh wa Uamsho, hilo ndio likapelekea sasa asifu. Lakini hapo hapo akasema kwamba yani ni kheri ile, yule rais wa Zanzibar ni kheri, lakini alozaliwa na shari. Sasa ana maneno kama haya ameyazungumza au mfano wake, maneno ya kuashiria kwamba watawala waliua, walimwaga damu, maneno ya tuhuma ambayo yanawezekana kama ataambiwa labda alete ushahidi wa wazi, inawezekana ikawa hana, kuhusiana waliofanywa masheikh wa Uamsho magerezani, yote akiwa anashambulia utawala na kuonyesha kwamba tawala hii imefanya mambo makubwa kwa kuwatoa masheikh wa Uamsho, lakini wanaume, kwa sababu utawala huu unatawaliwa na rais ambaye ni mwanamke. Kwa akasema utawala huu ambao una mwanamke kafanya jambo kubwa ambao wanaume walikuwa mikojo ya watoka.
Kuna wanawake wengine watakuthubutu kuyafanya mambo wanaume walikuwa wakifikiria kuyafanya, mikojo inawatoka, hawawezi kuyafanya. Kuna wanawake wengine Mwenyezi Mungu anawasifu anasema walaysa dhakaru kal untha. Kuna wanawake wengine si sawa sawa na wanaume kabisa kabisa, iko hivyo. Na naam, tumeyashuhudia hayo katika hili tukio ambalo limetokezea la kuachiwa huru wale watu waliokuwemo ndani kwa mujibu kwa takriban miaka 9. Tumeshuhudia hili. Mwanamke kiongozi wetu wa taifa letu, Mungu amhifadhi na Mwenyezi Mungu amwepushie mahasidi na Mwenyezi Mungu amuondoshee katika kabineti yake mijitu minafiki ambayo haiwezi kuridhika na mwenendo wake huyu. Ni jambo la kujivunia sana. Mwanamke ameweza kulifanya jambo kubwa zito lililokuwa likiwatoa mikojo wanaume wakilifikiria. Hakuna hata mtu mmoja alikuwa akithubutu kunyanyua mdomo kusema tu kwamba bana, wanaonewa hao waachiwe. Wanaume wazima walikuwa wamekaa kimya.
Kusudia wanaume manake ni watawala waliopita. Sasa haya ni maneno mazito ameyazungumza katika mimbari, na wala sisi hatuna maana kwamba tunawachongea. Sababu watu wengine wanakisema hivi, bwana hawa wapo kazini hawa nachongea. Tuna maana hiyo. Lakini haya maneno aliyazungumza sasa Barahiani hiyo juzi aja antetea kwamba huyu kijana pia katiwa kwenye ukhawariji kwa maneno hayo, lakini mambo yapo.
Hivi karibuni kulikuwa na kijana mmoja alikuja hapa, mtoto wa Sheikh Nasr Bachu, Muhammad Nasr Bachu alikuja hapa. Tendo la kuja yeye hapa mwenyewe anakiri, sasa nilikuwa pamoja nao mimi, alikuwa na majadida yeye mwenyewe asema atamka, sasa alikuwa nao, lakini sasa nilipoona mwelekeo wao wanapokwenda nikaachana nao. Sasa tendo la kuja hapa kushirikiana na Ansari, naye pia wamempa lebo kwamba ni Khawarij, na hasa wamechukua hotuba moja ya Ijumaa, alikuwa akizungumza habari ya watawala wa zamani wa Zanzibar walikuwa wakitesa raia na nini, maneno ambayo yapo katika mambo ya kisiasa, mavyama ya kisiasa yanadhulumiana, yanaua raia, wanafanyaje, ameyazungumza haya. Sasa kwa kusema vile kaambiwa Khawarij. Kwanza wamejenga itikadi kwamba ukiwataja watawala hadharani basi wewe Khawarij.
Sasa hili ndio katika ile balaa alilosema, sababu kuna tanakudh na balaa. Kwa Barahiani akataka kuonyesha kwamba hawa ndugu zetu masalafi wao kila akisema mtawala tu basi atakayemsema mtawala ni khawarij, ni katika makhawarij. Kwa akasema nchi kama hizo demokrasia, Kwa maana kuna wajhu na kuna hikma akasema ya kumsema mtawala wazi katika mimbari, na akatolea mfano kwamba yeye aliwahi kwenda wapi? Uingereza. Akalitaja jimbo huko. Hilo jimbo Uingereza alotembea, kuna mtu amtukana malikia wazi, matusi ya nguoni, na askari wanapita na fimbo hivi, sababu ni nchi za demokrasia.
Kwa upana zaidi. Sasa hawa ndugu zetu majadida maskini, akitokea mtu akizungumza kwenye gazeti kumnasihi mtawala au kwenye mimbari kumnasihi mtawala, na pengine katumia hikma, kaona hapa ni mahala panastahiki, kwa sababu manchi ya demokrasi haya yamekuwa eti kuna uhuru wa kusema. Mimi nimekwenda Uingereza, nimekwenda sehemu moja inaitwa Speakers Corner siku ya Jumapili. Eneo hilo serikali imeruhusu kuzungumza chochote unachotaka, chochote, siasa, matusi, nini. Nimekwenda kushuhudia bwana mmoja kasimama, kazi yake kumtukana malkia, tena matusi ya nguo, na askari wapita na vikofia vyao vile, na huku wameweka mikono na virungu vyao, hawana habari kabisa. Sasa nchi kama hii, kama unaona mtawala anaenda kombo, ni hekima kuzungumza, lakini kuna nchi nyingine huwezi, bali huwezi hata kisirisiri huwezi. Kwa hiyo utakaa kimya sasa, ndani ya moyo wako unafanya inkari ambayo ni wajibu kwa kila Muislamu. Inkari ya moyo ni wajibu. Kwa hiyo sasa kufunga mlango kabisa kwamba haifai kabisa kuzungumza ni kinyume cha manhaji sahihi ya Ahlus-Sunna wal Jamaa.
Sasa tutakuja kuona, je, hata kama mtawala atasema nitukaneni, yafaa? Alafu tutamjibu kwa maneno ya Sheikh Al-Uthaymeen, huyo wanaosema akasema kuna hizbu salafi. Kwa nukta hii itamchanganya Barahiani pamoja na yule Barahiani mdogo, tutawachanganya, mtasikiliza maneno yao alafu tutaona. Nukta nyingine ni nukta ya siasa, kwamba wakati akimtetea Muhammad Bachu, baada ya Muhammad Bachu kuambua kwenye semina ya Moshi kwamba huyu watu wake marafiki zake ni Abu Qatada, na Abu Qatada ni kampena, anapiga kampeni kumpigia moja katika wagombea wa urais Kenya. Sasa mtu ambaye ni kampena katika vyama vya siasa, tena kampena huyo ni shekhe, aomba dua mtu ambaye sio Muislamu atawale. Kwa hiyo mashekhe walipozungumza Moshi kuonyesha kwamba huyu Muhammad Bachu maslaki yake si sawa na wenzie ndio hao, yeye akatetea katika hii audio au muhadhara aliotoa au maadi Imam Shafi, katetea vizuri kabisa, na huyo Abu Qatada ni salafi, na akaona maneno ya huyo bwana Bachu kumuunga mkono haya na matatizo.
Ni tukio hili limejitokeza hivi karibuni kwa wale vijana ambao mnaingia kwenye mitandao. Huyu Al-Akh Muhammad Bacho ali katika semina iliyofanyika, bali ni msikiti wetu Jundub bin Junada uliokuwa Moshi, uliotekwa na majadida, ulioporwa, walifanya semina kubwa ya wiki iliyopita. Sasa katika mambo ambayo ameyatawanya, kuna kijana mmoja aliuliza, je, huyu Muhammad Bacho huyu ni salafi? Basi akasimama kijana mmoja wa Kiunguja akamwambia, wewe bwana mtu Unguja, mjibu wewe ndio unastahili kujibu. Akajibu yule bwana kwamba maana ya maneno kwamba huyu atakuwaje salafi wakati yeye ambatana na mahisbi? Hisbi gani? Kuna kijana mmoja yuko Kenya hapa, mwana sunna, anafahamika siku nyingi sana, anaitwa Abu Qatada. Huyu anaambatana na mahizbi, huyu marafiki zake, itakuwaje msalafi? Salafi hawezi kutembea na mahizbi bwana.
Sasa tutakuja kuona tanakudhi yake, kwa sababu Barahiani mwaka 2000 amesomesha kitabu ambacho kinaitwa Tanwiru Dhulumati bikashfi mafasidi wa shubahati al-intikhabat. Mwaka 2000 Barahiani ameweka mihadhara yake anasomesha pale 19, sio koja alikuwepo, Kitabu kina Tanwiru Dhulumati bikashfi mafasid wa shubuhat al-intikhabat, yani kuzitia nuru visa kuvitia nuru, yani kuwe na mwangaza katika visa mbalimbali, kuweka wazi mafasidi na shubuhati za chaguzi hizi za kisasa za kidemokrasia. Hichi kitabu muallif wake ni Abu Nasr Muhammad ibn Abdullah al-Imam hadahu Allah, ambaye wakati huo aliandika kitabu hichi. Nyinyi mnafahamu Muhammad al-Imam, wakati ameandika kitabu hichi kimefanywa takdim na fadilatu Sheikh al-Allama Abu Abdurrahman Muqbil ibn Hadi al-Wadi'i, na kwenye sauti yake utaona hapa alimsifu sana Sheikh Muqbil, Sheikh mkubwa, pia tutaweka sauti yake. Lakini tizama mwaka 2006 na 2007 alipomgaragaza Sheikh huyu. Sio shekhe, alikuwa mlinzi tu huko, alikuwa kadha, ana fikira za kishia, ana hivi. Aliweka muhadhara kamili 19, mimi nilikuwepo. Anaeleza tu kwamba huko Damaji hakuna elimu, hakuna chochote, ni hadathana tu, hadathana, hadathana. Na wakati huo alioshika kurusuni Hajuri akamweza huyu Hajuri ni mahjuru hivi, afanya kebehi bwana. Sasa ukitazama mwaka 2000 huyu Sheikh Muqbil ni shekhe mkubwa, na mwanafunzi wake anaona kitabu hichi ndo kitabu anakitumia, na hichi kitabu ndani yake huo hiyo demokrasia na uchaguzi na uhizbia ulipochapwa ni ajabu, lakini huku alikitumia. Baadaye mtu huyu amekuwa ni fajir katika husuma. Shekhe huyu Sheikh Muqbil sio shekhe, shekhe huyu ana fikra za kikhawariji, na ndio Qasim Mafuta anasema alipokwenda huko ndo akazibeba fikra hizi za tashaddud hizi, akazitoa kwa shekhe wake Muqbil, sababu ana fikra za kikhawariji. Ni mtu maskini, hayupo kidini ukimtazama, aona kama vile hataulizwa yaumul qiyama. Yaumul qiyama utaulizwa, wewe ulizungumza mambo haya hayafai, mpaka anasema kujiunga katiba ya chama chao hicho cha Ansar Sunna au katiba ya taasisi, kujiunga na chama haifai, vyama vya demokrasia kwa sababu ni kufuru. Leo wamtetea Muhammad Bachu, anayemtetea mtu ambaye yeye yupo katika chama cha demokrasia huyo, alafu anamuombea kafiri dua awe mtawala. Alikuwa jamani Mtume sallallahu alaihi wasallam, hebu nitakuja kwenye nasaha, hebu tumuogopeni Allah. Mtume sallallahu alaihi wasallam anaeleza kwamba haifai kuwatokea watawala, au sio? Hatta tarau minhu kufran bawahan indakum min Allah fihi burhan, mpaka muone kwa wale watawala ukafiri wa wazi, mna hoja kwa Allah juu ya ukafiri wao. Hapo sheria imewaruhusu Waislamu kama wana nguvu alqudra, na wataweza kumuondoa yule mtawala ambaye ni kafiri kashaingia katika kufuru bila ya mafsada makubwa, kwa maana ya kipima maslahi na mafasidi ionekane kwamba mafsada sio makubwa, tuweza kumuondoa na kumweka mwingine Muislamu. Sheria inawaruhusu wamuondoe yule ambaye amekuja na ukafiri wa nini wa wazi. Sijui mwanielewa na utakuwa leta. Sasa vipi atokea salafi amuombea kafiri awe nani? Mtawala. Sijui mwanielewa. Huku Mtume anasema mtawala Muislamu akifikia kwenye kufuru ya wazi maruhusiwa kumtokea na kufanyaje? Kumuondoa kama mna uwezo. Huyu amuombea kafiri hajaingia, lakini amtaka kafiri, amuomba Allah kafiri afanyaje? Atawala. Umeelewa mjaelewa? Sasa sijui yani wako wapi na hadithi, sijui wana akili timamu hawa wakikaa vile. Yule kijana alita hadithi tu kumwombea dua, si mtu kafiri, sijui masalihi ya kidunia.
Tena yasemekana kamwombea dua ashinde kwenye urais. Haya, si dalili hiyo ya uhizbi huo? Mambo ya siasa haya yanatuhusu nini sisi masalafi sisi? Yule kijana alipata ile klipu akajibu kwamba bwana, mimi swala la kumwombea Ruto dua, mbona naona kuna akwali za wanachuoni inafaa kumwombea kafiri katika mambo ya dunia.
Huko kote unazunguka ya unakwenda wapi wewe? Hadha kafir, hadha yad'u lilkafir, huyo amwombea kafir atawala Waislamu. Baadhi yenu nyinyi ni Waislamu, watu wa Mombasa ni muslimini. Je, Muislamu kumwombea kafir awe mtawala, hali ya kuwa Mtume anasema mkimwona mtawala Muislamu kafika katika kufuru, maruhusiwa kufanyaje? Kumtokea na kumuondoa pale katika utawala, mumweke mwingine Muislamu.
Kama mna kudra, uwezo, labda mna nguvu ya kupambana na jeshi lake mfano, na yale mafsada ya kijana maslahi, tunaona kwamba mafsada sio makubwa, itaruhusiwa. Kama nguvu hatuna na uwezo au mafsada yatakuwa ni makubwa, itakuwa tufanyaje? Tusubiri. Hivi ndio fatawa za ahlul ilm. Sio, umeelewa? Sasa Barahiani amtetea huyu kijana kumuunga mkono kati ya leo. Sasa kama huyu kijana labda bado mchanga, wewe mzee una miaka mingi, hizi ahadithi na kadha hujasiona. Kwa pia tutajibu kati ya nukta hii. Tumeelewana? Lakini pia tutajibu katika ile muhadhara wake, kile kipengele ambacho kilitokea kule kwenye semina ya Moshi kuhusiana na yule bwana aloandika status zile kwamba watu wanatumia hela sio milioni takriban 30 kuweka semina hizi, maduati ni hao hao, mada ni hizo hizo. Nadhani ile jambo alijua yeye pale akapata upenyo kwamba yule kijana akatukanwa kweli kweli na Kasim Mafuta, akamgaragaza. Lakini hasa huyu pamoja na Muhammad Bacho akachukua maneno ya Sheikh wetu Abu Hashim aliposema kwamba hakuna mtume aliyokuja kufundisha nini biology, na maneno haya na yameelezwa hivyo. Kwa hiyo hii ikawa ndio hoja. Barahiani akatambaa akahusisha mambo haya na Shamsia, kwa sababu Barahiani ni mtu ukimtazama very technical katika talbis na kuwaunganisha watu na kuwafanyia tajhili, yani kuonyesha kwamba Abu Hashim, Sheikh Qasim hawa wana fikra za kishamsia. Kama Muhammad Ayubu aliulizwa vipi hapa kuweka shule, amuigizia mwenyewe akasema ndoeni hapa, msiletee mambo ya kiukimwi, ukimwi, shule si ukimwi tu.
Nakumbuka Sheikh Muhammad Ayubu rahimahullah, Mungu amghufirie, alitakiwa pale Tamta aeke kitengo cha vijana kujifunza mambo ya jasiriamali, washi, nini. Alisema hadharani, nakumbuka mimi niko hai kijana, namsikia asema nini, bwana, hapa sisi tutafundisha elimu sharia. Eti kuna watu watuambia tujenge mashule. Nini bwana, shule si ukimwi tu. Sasa kumbe hizi ni athari zimeingia katika vijana hawa waliopitia huko.
Sasa angalia, yeye Barahiani anazungumza na masalafi, anazungumza ana mmoja wake ni Sheikh Qasim na Sheikh Abu Hashim. Hii habari za Muhammad Ayubu ya nini? Lakini kwa vile hawa vita Shamsia, ataka kuonyesha watu kwamba hizi fikra hizi za kusema mtume hakuja kufundisha biology na kadha mambo ya shule shule, hizi ni fikra za shehe lao. Lakini sasa sisi tuna maneno tumeyapata ya Salim Barahiani, amezungumza mwaka 1997, mwaka 1997 Salim Barahiani pia naye anaeleza kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuja Mtume sallallahu alaihi wasallam kufundisha haya elimu hizi za uhandisi na kadha.
Mtume sallallahu alaihi wasallam kubainisha, kuna mambo alibainisha ya dini na yale ya dunia hayamuhusu. Hakuja yeye mtume kufundisha watu kutengeneza baskeli, kutengeneza magari, mafeni, si kazi yake hii. Kufundisha watu uhandisi au vile ukulima stadi, si kazi ya mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume kaja kufundisha dini kwa ujumla, maneno ya Mungu kutoka mbinguni, wahi. Yale mambo ya dunia Mwenyezi Mungu amewaachia watu wayaendeleze wenyewe, maadamu hawafanyi haramu, wafanye kwa huria. Na Mwenyezi Mungu ameagizishia, huwa anshaakum minal ardi wastamarakum fiha, amewaumbeni kutoka kwenye ardhi hii na amewatakeni muijenge. Kwa hiyo kuijenga ardhi, kujenga mambo ya kiufundi, utabibu, sijui mambo ya uhandisi, mambo ya mabarabara, mambo ya mashule, manini, mambo ya kidunia haya haikuwa ni kazi aliyokuja nayo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Hii sauti yake 97 bado kidogo hajazeeka. Sema mtume hakuja kufundisha uhandisi, sio kazi yake, au sio? Ustadi, si ndio huo ujasiriamali ule kijana alikuwa usema. Sasa maneno haya na waliposema Abu Hashim ya tofauti gani?
Sasa nitakuja kuwasikiza, mtayasikia vizuri mpaka kule mwisho asema antum a'lamu bi umuri dunyakum.
Mfano, angalia, kulikuwa na watu ni wakulima wa mitende, wakafanya taabiru nakhla. Wanasema taabiru kwa lugha ya Kiarabu ni kupandikiza mtende, kutoa mbegu ya kiume kutia kwenye mbegu ya kike. Kazi za ufundi wa wakulima hizi. Mtume akashangazwa na lile jambo, akawauliza tu, kwa nini mwafanya hivi? Kisha akaondoka. Wale mabwana, swali la Mtume, kwa nini mwafanya hivi, walidhania kwamba Mtume halipendi hili. Kwa hiyo wakaacha kufanya taabiri. Kufika msimu wa mavuno, wakaja kugundua hakuna tende moja ilipatikana. Kwa nini? Hapakutimia mambo ya upandikizaji ule. Wakamwendea, ya Rasulullah, wewe ulituambia hivi tukaacha sisi, sasa hatukupata kitu. Akaambia, jamani, sikilizeni bwana, tamko mashuhuri Mtume alilisema ambalo ndiyo hoja kubwa tunaikamata dhidi ya wale wanaozungumza habari ya mikrofoni sijui feni. Anasema antum a'lamu bi umuri dunyakum, nyinyi mwajua zaidi juu ya mambo ya dunia yenu.
Aha, si ndio masheikh walikusudia hivyo? Kwani masheikh walikusudia kwamba eti shule hazifai? Kama ambavyo wewe pia inawezekana ukusudia hivyo. Sasa nitawasikilizisha, alafu tamuuliza yeye na Bachu, kwa sababu yeye na Ubachu ndio hapo wametambaa sana. Sijui shekhe fulani alikuwa mtaalamu wa nini, daktari. Yani wamezunguka, majani yako hapa, wallah. Umepeleka mbuzi huko Kirara kwenda, majani yako hapa tu. Umezunguka kote huko na kadha zo shekhe. Kwani haya wakati mwanzo hayasemi yeye alikuwa hajui? Sasa huyu mkazungumza mambo ambayo ukisikiliza unaona kabisa huyu mzee mbona, lakini huyu mzee ana fujuri katika husuma. Katika sifa kubwa ya Barahiani mbaya ni mtu ana fujuri katika husuma. Yani kuna mambo yeye yazikana ameyasema vile vile, lakini sasa hivi manake kama vile kapagawa. Kapagawa sasa hivi nikachanganyikiwa. Hivi ninavyowaambia yuko Handeni sio? Handeni? Yuko Handeni, jana katoa muhadhara huo Salafia Jadida, hangaika. Kapagawa maskini. Lakini ajigonga tu kila akizungumza. Mtu makini akitulia mwana hapa mzee hamna kitu. Kama mbuzi bana ameshachinjwa. Huko garagara kote enda kufa tu. Zania hata atakuwa hai kama kashakatwa ile hapa anda kufa tu. Yote hangaika hii. Yataharak ila almaut la ila alhaya. Huyu anataharak ila almaut, sio katika uhai. Sasa nianze hizi, nimesema nukta tutazungumza tukipata siku mbili, tukimaliza sawa, tukimaliza tutawatangazia tena. Alafu hii mada itakuwa ina toleo la kwanza na toleo la pili, ni kama vile kitabu. Sasa bado endelea kusema. Kwa madamu endelea kusema, kwa vile hayupo katika haki, kila siku anafanyaje? Anajigonga. Kwa pia tutakuja kurudia tena, kama vile kitabu kuna tabaatul ula na kuna tabaatu thania. Kwa tabaa ya pili kwa saa nyingine ina mazidi kidogo au ina vitu kuviweka sawa, hivyo hivyo. Kwa tutamsikiliza yeye akitoka Handeni, kama atakwenda Tabora, atakwenda wapi, alafu tutaja tena. Sasa lengo sisi kuwajulisha wale anubala, yeye kwa vile anaonekana wallahi hatumkatii tamaa, kwa sababu Allah ndiyo ambaye anaweza kumweka mtu pale anapotaka Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini wallahi ukimsikiliza huyu mzee, tuacha tu rahma za Allah, lakini sio mkweli na ni mtu ameshupalia batili. Mtu yote ukimsikiliza ukifuatilia ameshupalia batili.